Tukitumia medula oblongata zetu vizuri kabisa, basi naamini tutakumbuka harusi ya dada yetu Shilole pamoja na jamaa anajulikana kama Uchebe, jinsi ambavyo ilifana. Lakini shutuma za dada yetu Shishi Baby kuchukua mabwana za watu hazijaanza leo bana. Ikumbuke tu kwamba kwa Nuhu pia kulikuwa na hizi taarifa, lakini kwa Uchebe tuliona mpaka mke wake aliongea na alilalamika sana kwamba Shilole amemwibia mume wake, na Uchebe alikuwa na mwanamke ambaye walikuwa wameshazaa watoto na walikuwa wanaendelea na maisha, lakini baadaye jamaa kama alianza kutokurudi skani hivi, na baadaye bidada akaja kushtuka kwamba Shishi ndo ambaye alikuwa anamfanya jamaa asirudi home na vitu kama hivyo hapo. So dada yetu bana ni kama amekuwa bingwa sana wa kuchukua mabwana za watu. Kuna taarifa ambayo tumeipata na inahusu kwamba Shilole huyu jamaa Mr Photographer sasa hivi huyu anajulikana kama Mr Romy, na ni jamaa ambaye alifunga harusi, na harusi ambayo aliifunga Shilole pia alikuwepo pale harusini na alikuwa ni moja kati ya wanakamati. So baada ya harusi kufungwa, dada yetu alimkuwa anamsumbua sana huyu jamaa Mr Photographer, ma message na vitu kama vile pale. So jamaa alikuja akawa kama amechange sana kwenye ndoa, kama ambavyo ilikuwa tu kwa jamaa ambaye alikuwa anajulikana kama Uchebe. Mke wake alituelezea, nakumbuka kuna interview aliifanya na akasema kama jamaa alikuja akabadilika sana Uchebe, na baadaye bibia akaja kugundua kama Shilole ndo mtu ambaye alimchukulia bwana wake. Lakini pia kuna maneno ambayo aliyatoa mke wa Uchebe ambaye alikuwa amezaa naye kabisa, mke wa kwanza, watoto wawili. Alisema kwamba anaamini ndoa yake Uchebe na Shilole haiwezi kufika popote kwa sababu yeye ni mkewe kihalali bwana Uchebe, japokuwa alikuwa hawajafunga ndoa, lakini amezaa naye watoto wawili. So watoto wawili ni mke kihalali kabisa, na ni mwanamke ambaye aliyatoa maneno ya uchungu, naweza nikasema aliongea kwa uchungu kwamba anaumia, lakini pia anaamini ni ndoa ambayo haiwezi kufika popote kwa sababu Uchebe alikuwa ni mume wa mtu na Shilole alimnyakua tu jamaa kutoka kwa bibia pale. So dada yetu bana amekuwa sijui anatumia nini kuwachukua hawa jamaa kwa wake zao. Tuna picha ambazo pia zinaonekana jamaa alifunga harusi na zimeanza kuvuja sasa hivi nafikiri. Jamaa anajulikana kama Romy alifunga harusi na mkewe kabisa, lakini picha zimeanza kuonekana sasa hivi baada ya yeye na Shilole kuvalishana pete, lakini wameonekana juzi kati wakiwa Igunga ambako ni nyumbani kwa kina Shilole. So baada ya haya yote kuhappen, lakini under carpet kuna taarifa nyingi kwamba jamaa pamoja na hayo yote ambayo ameyafanya ya yeye na Shilole, ana mke na kwenye familia ya mkewe kuna vitu vingi sana vinaendelea. So tutegemee makubwa sana kama Shilole ataamua kufunga tena harusi na huyu jamaa, basi naamini kutakuwa kuna pingamizi nyingi sana. Lakini hata kama hazitakuwepo kama kwa Mr. Uchebe 1, basi naamini tutasikia maneno ya huyu mwanamke wake. Kuna dada ambaye ametoa hii story kuhusu Shilole kuwa na mume wa mtu, yani kuhusu bwana Romy kwamba alikuwa ameoa, na ameandika, nitapita na baadhi ya maneno ambayo ametupa sisi wanazengwe ili tujue kwamba tu Shilole alikuwa mume wa mtu, lakini pia picha tunaziona bana huyu jamaa Romy kwamba alikuwa ni mume wa mtu. Kuna caption ambayo ametumwagia hapa, ameandika tena, Shilole ndio aliyevunja ndoa ya watu, dada wa watu hakutaka hata maneno, mtoto wao ndo kwanza hata mwaka alikuwa hajafikisha. Shilole akaanza kumfanyia visa dada wa watu, na kwenye kamati Shilole alikuwepo bila aibu, kumbe bado anamuwaza huyo Romy, kutwa kumfanyia visa binti wa watu, kuuliza ndoa, kuuliza ndo anakuja kuona SMS za Shilole kujitongozesha kwa mume wake. Na Romy kipindi hicho alikuwa anamkwepa sana Shilole, lakini anajua zaidi alichokifanya hadi kumvuta Romy kwake. Yule mwanamke akili yake anaijua mwenyewe. Naomba tu usiweke jina langu, ila imeuma watu wengi sana hii waliokuwa wanajua ndoa ya wawili hawa. So Haya ni maneno ambayo ametumwagia bidada hapa bwana, kwamba ni nini kilikuwa kinaendelea and what was happening. So Ni mambo mengi yalikuwa yanaendelea kwenye ndoa ya jamaa Rommy, lakini pia Rommy kabla hajawa na Shilole alikuwa ana mke. So sasa hivi ndo wengi wanasanuka kama kumbe jamaa pia alikuwa ameoa kama Uchebe. Sijui kwa nini dada yetu amekuwa na hii kasumba hapa, lakini pia nimekukumbusha tu bana, Uchebe pia ilikuwa hivi hivi. So na huenda hizi ndo sababu ambazo zinafanya mapenzi ya dada yetu yanakuwa hayadumu, kwa sababu yeye na Uchebe pia nakumbuka walifunga ndoa ambayo ilikuwa na mbwembwe nyingi sana. Bwana, unakumbuka pia Platnumz aliahidi zawadi ambayo aliulizwa kwa nini hujaitekeleza, akasema siwezi kuitekeleza kwa sababu hata ndoa yenyewe haipo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na ninyi. So kuna vitu vingi vinaendelea sana kwa dada yetu Shishi ama Shilole. Nafikiri kama ni taarifa ya kweli, basi dada yetu anayo sababu ya kujirekebisha, lakini pia kama itakuwa inahusiana na yeye kumchukua mume wa mtu, naamini mahusiano yao hayawezi kuwa na blessings zozote, na kama atakuwa hajifunzi, huenda na ndio sababu ambayo imepelekea ndoa yake yeye na Uchebe kuvunjika pia, kwa sababu vitu ambavyo havina baraka siku zote vimekuwa havidumu bwana. Ni mambo yanakuaga yanaenda kombo sana endapo kunakuwa kuna vitu vinaendelea chini ya kapeti. Lakini pia kumbuka huyu dada amesema kama yuko na mtoto, alikuwa na mtoto wa miezi miwili kipindi hicho ambacho visa vilikuwa vimeanza, alikuwa tayari kashajifungua. So jamaa kaanza kuchange hivi na vitu kama vile pale, lakini muda huo Shilole alikuwa anapenyeza text chini bwana. So huenda pia ni muda ambao Shilole alikuwa na mahusiano na Uchebe, lakini alikuwa anamchatisha sana jamaa hapa. So jamaa alivyoona Uchebe amejitoa akaona this is my time, na ndo muda ambao anafikiri amekuwa na mahusiano na Shishi ama Shilole, na so vitu vingi vimekuwa vinaendelea. Mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked. Hadi time nyingine.